Msafara wetu baada ya kufika hapa sasa, kuna ratiba fupi ambayo tutaitumia katika hili eneo. Sheikh Sharif Jafar ukiambatana na viongozi mbalimbali kutoka mkoa wa Dodoma na mkoa wa Manyara na mkoa wa Singida. Hapa tuko kwenye kijiji kinaitwa Sukamahela. Miaka 40 iliyopita Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitenga eneo hili kama ni eneo la history kwa watu wenye maradhi ya ukoma. Kwa hiyo kuna majengo ambayo yalijengwa kwa wale watu wote waliopata maradhi ya ukoma, wakawa wamewekewa sehemu hii kuwa ni sehemu ya kuishi wao, ili jamii pia isiwatenge. Zamani walikuwa wanatengwa, ukishakuwa na maradhi hayo basi unaweza kutengwa na kukimbiwa. Kwa hivyo ikawa imejengwa majengo na nikawa ni sehemu ya history na kumbukumbu kwao ya maisha yao, kwamba waweze kukaa hapa kama wanakosa malezi katika majumba yao na pia kupata matibabu kwa urahisi, kwa sababu ni ugonjwa unaotibika na ni ugonjwa ambao kwa sasa una wataalamu wengi na huduma wanapata. Kwa hiyo hiki kijiji baadaye kikiendelea kukua, familia zao na ndugu mbalimbali waliendelea kufika katika ile eneo na kuwa na makazi mengi na watu wengi kufika. Hapa tulipo ni Sukamahela, na hapa katika barabara hii ya katikati ni eneo la katikati katika nchi yetu ya Tanzania, na hii ni mwanzo mwanzo katika mji wa Manyoni baada ya kutoka Kintinku ambako ndio mpakani mwa Dodoma na mkoa wa Singida. Kwa hivyo Sharifu, hili jengo limejengwa na ndugu zetu ambao ni watu Manyoni lakini wanaishi Omani, na wamejitolea wao kujenga na bado kunaendeleza ujenzi. Na huu ni miongoni katika msikiti usiopungua wa 21 familia hii imejenga. Ni msikiti usiopungua wa 21 na wanaojenga ni wao wenyewe, lakini pia ni miongoni katika ndugu zetu. Maarufu ni Sheikh Said Al-Nabi ndiye ambaye anasimamia majengo haya na mkewe anaitwa Mama Zayana. Wako Omani, wanaishi Omani. Kwa hivyo wanafanya juhudi hizi kupitia ndugu mbalimbali ambao wanaishi Omani na kisha wanafanya juhudi hizi. Kwa hiyo huu ni msikiti wa kwanza kabisa ambako tutakuomba utuombee dua wao waliotoa sadaka hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wazidishie kheri na baraka, lakini pia Mwenyezi Mungu awajalie kijiji hiki, Mwenyezi Mungu akiondoshee maradhi, Mwenyezi Mungu awajalie afya, awape baraka. Lakini kuna ushirikiano baina ya kijiji hiki na tarafa nzima ya Kilimatinde. Kuna uongozi ambao upo katika ile eneo, ni uongozi wa tarafa, lakini pia wao ni makao makuu yako Kilimatinde. Hii ni sehemu ya tarafa ya Kilimatinde, lakini kata ya Solya. Na hii ni sehemu kubwa ya ambayo ya mji wetu wa Manyoni, ambako wananchi kwa sasa wanapakana na mashamba makubwa ya korosho ambayo yako ekari isiyopungua 30,000 ambayo serikali imeamua kuwekeza kwenye korosho. Kwa hivyo na sasa hii Sukamahela na yenyewe imeingia kwenye kilimo cha korosho. Kwa hiyo tumeona tuwekeze hapa kwa ajili ya nyumba ya ibada, watu waweze kuja kufanya ibada katika ile eneo. Na hili ni jengo la msikiti na kuna madrasa na kuna mwalimu ambao tayari yuko hapa na tayari kuna wanafunzi katika ile eneo. Kwa hivyo kwa mwanzo kabisa utambulisho wa kata tutaufanya Kilimatinde, lakini kwa msikiti huu ni muombe Sheikh wa wilaya sasa kwa ridhaa yake nimtambulishe imamu wa msikiti huu na baadhi ya viongozi ambao wako kwenye msikiti huu. Kwa hivyo nikuombe imamu usimame na usalimie na utambulishe watu ambao uko nao hapa kwa ajili ya uongozi pia. Karibu. Utaje majina yako matatu na kisha uweze kutambulisha uongozi wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi ndo imamu wa msikiti huu wa Sukamahela, naitwa Abdalla Shabani Tunya. Yuko mwalimu wetu anaitwa Shaharani Ramadhani. Huyu ndo mwalimu wetu wa msikiti wetu wa kijiji chetu cha Sukamahela.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ndo mwalimu wa hapa, naitwa Shaharani Ramadhani Idi.
Pia kuna mzee wetu wa msikiti anaitwa Sheikh Hamadi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ahmad Njenge Saidi.
Pia kuna mwenyekiti wa madrasa Sheikh Omari.
Asalamu alaikum. Kwa jina naitwa Omari Abdara Msindo. Mimi ni mwenyekiti wa madrasa.
Pia kuna waumini wa Sukamahela. Kwa ujumla napenda kushukuru sana kwa ugeni huu. Karibu sana mgeni wetu. Karibu sana, ujisikie uko nyumbani.
Tuna ratiba yetu jinsi ilivyokuwa ni nzuri. Sasa niombe wakazi watatu wa mji huu wakiongozwa na Sheikh wa kata kwa ajili ya kumkaribisha Sheikh wa wilaya, na kisha baada ya Sheikh wa kata kumkaribisha Sheikh wa wilaya, Sheikh wa wilaya atamkaribisha mgeni kwa ajili ya utaratibu wa dua katika ile eneo. Eneo hili ni dua na kuondoka kwa ajili ya kuelekea Kilimatinde. Karibu sana Sharifu. Karibu Sheikh wa kata kwa ajili ya kusalimia na kumkaribisha Sheikh wa wilaya. Kila mmoja atakapokuwa anasalimia baada ya salamu, basi akumbuke kutaja jina lake ili aendelee kujulikana na yeye kwamba ni fulani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Fadhili Hamisi Mohamedi, ni mzaliwa wa wilaya wa mkoa wa Dodoma. Karibuni sana. Kwa sasa tuko Singida, wilaya ya Manyoni. Tumesimikwa na viongozi wetu kusaidia Uislamu uweze kupiga hatua, hasa kwa kuwa na watu wengi. Kwa hiyo karibuni sana, inshallah Allah atujalie kheri kwa ujio wenu. Inshallah, karibuni sana. Natumai kwa heshima na taadhima nimwombe shekhe wetu Al-Alama shekhe wa wilaya aweze kuwa wima inshallah kwa ajili ya kuongoza namna ya yeye ambavyo sasa process yake inavyoenda inshallah. Nikuombe kwa heshima na taadhima, karibu sana shekhe wetu wa wilaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu ala Muhammad wa ba'd. Mheshimiwa Sharif Sayyid Jafar, Mheshimiwa wanawazuoni wakubwa wa ndani ya nchi na nje ya nchi mliopo hapa, lakini kwa upekee Alhabibi kaka yangu Shenjuki, baraza la mashehe la wilaya mliopo hapa, mwenyekiti wa BAKWATA wa wilaya, shekhe wa kata hii, maimamu wa misikiti yote, namuona imamu wa msikiti mkuu wa Ijumaa, Imamu Mtengule, naibu imamu Sheikh Jibril, imamu wa Kilimatinde, Waislamu na ndugu zangu kwa ujumla, leo ni siku adhimu sana kwetu kwa kupata mwanawazuoni huyu na mtu ambaye ni miongoni mwa Ahlul Bait. Amekuja hapa kwa ajili ya kutuombea dua, na sisi tunahitaji dua kwake, hatuhitaji chochote, tunahitaji dua, na ndiyo dhamira yetu sisi, shauku zetu ni dua. Tuna matatizo mengi, tuna mambo mengi katika dini ambayo tunahitaji ni dua. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi Sheikh Sharif Sayyid Jafar hapa, kama alivyosema msemaji wetu mjumbe baraza masheikh wilaya Sheikh Jamali, ndio Sukamahela, ambapo msikiti huu ndio mara ya kwanza kujengwa, na historia hapa Waislamu bado hawafiki hata 150, bado hawafiki hata 150, lakini kwa uwezo wa Allah, na hii ni dini yake, watakuwa maelfu ya Waislamu. Kwa hivyo jiografia ya hapa, tumejenga msikiti, tumeweka madrasa, kukiwa kuna Waislamu ni wachache sana, ni wachache sana, lakini hatukuwadharau hawa wachache, tukasema wapate huduma. Hii ni dini ya Allah, Mungu ataiongoza. Baada ya kusema hayo, ni kuombe sasa mheshimiwa mgeni wetu rasmi Sharif Sayyid Jafar uweze kutuombea dua, nikukaribishe. Utakuwa na neno la kuongea kiongozi wetu, lakini pia utuombee dua. Dua yako kwetu sisi ndiyo mahitajio ya kila jambo.
Kwa heshima kubwa sasa nikuombe nikukaribishe. Karibu sana mheshimiwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sallam. Allahumma wafaqa ahla alkhair was-salahi wa ana alayhi wa fiqra alkhair was-salahi wa inna alayhi. Allahumma wafaqa ahla alkhair was-salahi wa ana alayhi wa fiqra alkhair was-salahi wa inna alayhi. Allahumma wafaqa ahla alkhair was-salahi wa ana alayhi wa fiqra alkhair was-salahi wa inna alayhi. Allahumma la sahla illa ma jaltahu sahla wa anta taj'alu al-hazana idha shi'ta sahla. Faj'al umurana kullaha sahla birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Naam, Sheikh Jamali, chukua, endelea na utaratibu.
Basi nikuombe Said Jafar, kutokana na msafara wako huu, basi wawili watatu na wenyewe wasalimie, na wengine ni wageni hapa, wala wakitoa salamu sababu yuko jirani Dodoma, basi aweze naye apate nafasi ya kusalimia. Wa kwanza naomba nimsimamishe Sheikh mwalimu wangu Mwalimu Juma. Yeye ni mwalimu wa Jibril, lakini pia ni mwalimu wetu sote. Kwa hivyo naomba naye asimame asalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Hassan almaruf Tunduma, yeye kutoka Dodoma, naye pia naomba naye asimame asalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Pia yuko kaka yangu Alhabibi Sheikh Wazir kutoka mkoa wa Dodoma, naye naomba asalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Sasa ni waombe wote kwa pamoja waliotoka Dodoma wasimame kwa niaba yao wote, kuanzia kwa Sheikh Hamis Mudir pamoja na viongozi wote kwa pamoja.